Wanafunzi 24 katika kaunti ya Nyeri leo wameshtakiwa kwa madai ya kuteketeza shule mbili. Wanafunzi hao wameshtakiwa wakati ambapo shule nyingi zinajaribu kutegua kitendawili cha mikasa ya moto shuleni. Na kama Raquel Muigai anavyotueleza, Wizara ya Elimu sasa imetangaza likizo fupi kwa wanafunzi wa sekondari kama hatua inayoonekana kuzima visa zaidi vya moto shuleni.
Muhula wa pili ulioanza tarehe 11 mwezi Oktoba umeshuhudia visa kadhaa vya moto katika shule za sekondari. Ila tangazo la Wizara ya Elimu kuwa kutakuwa na mapumziko kati ya tarehe 19 na 23 mwezi Novemba huenda likaleta afueni kwa wakuu wa shule.
There can be a burnout in terms of the students. That is why it is good for us to look for a break so that we have at least a 3-day break for the students to go home, be with their parents a little bit, and then come back and continue.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za sekondari Kahi Indimuli, kwa kawaida muhula wa pili huwa wa kukamilisha muktasari wa masomo na huwa na shughuli nyingi. Muhula huu ulitarajiwa kuendelea kwa wiki 11, wanafunzi wakitarajiwa kurejea nyumbani tarehe 23 mwezi Disemba.
And when we come back, let us allow also some activities to take place so that this energy the young boys and girls have can find somewhere that can be ventilated. Let us allow a little bit of sporting activities, inter-school sporting activities. That competition alone eases out a lot of tension amongst the students.
Huku Indimuli akishikilia kuwa hakuna sababu moja ya wanafunzi kuchoma shule. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini Nancy Gathumbi iliashiria kuwa kudorora kwa tabia miongoni mwa wanafunzi na ukosefu wa afisi ya kutoa ushauri zinachangia hali hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo wanafunzi 24 kutoka shule za upili za wavulana za Kanjuri na Kiarithaini walifunguliwa mashtaka ya kupanga njama ya kuteketeza shule zao huko Karatina. Aidha, wanafunzi watatu kati ya saba waliofikishwa mahakamani huko Busia wametambuliwa kwa njia ya video ya CCTV kama wale waliohusika na kuchoma shule ya upili ya Sigalame. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.